Kwingineko, waendeshaji Boda Boda kutoka kaunti ya Kisii wamedinda kulipa ushuru. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kukataa kuwapa mafunzo ya kuendesha Bodaboda ili kuwapa leseni kama inavyopaswa katika sheria mpya za barabarani. Mwandishi wetu Crispin Otieno ana maelezo zaidi.
Hapa nipo katikati mwa mji wa Kisii ambapo waendeshaji Boda Boda wamekusanyika hapa kuelezea jinsi walivyotamaushwa na serikali ya jimbo hili la Kisii kufuatia mpango iliyowekwa na serikali ambapo hadi sasa hawaoni ikitimizwa na serikali. Labda bila kupoteza wakati, ningependa kuungana nao moja kwa moja kusikiza kile ambacho wanasema kufuatia suala hili.
Viongozi ambaye tulioweza kuchagua, ambaye wameona shida ya crackdown hii vile inapeleka watu wetu wa Bodaboda. Wakati walikuwa wanatuitisha kura, tulikuwa watu wao wa mkono, lakini kwa saizi tumefanywa watu wa miguu.
Hatutaki kusikiza gavana mwenyewe, ila tuongee na MP wa sub county zote na MCAs wote tunawahitaji kwa hiyo kikao, ili watuambie wamesaidia sekta ya Bodaboda namna gani.
Watu wetu wamekamatwa usiku na mchana. Hakuna kiongozi hata mmoja amejitokeza ya kwamba watu wetu wasikamatwe, wache tuende shule tufuate sheria.
Kutoka kwangu sina la ziada, na warejesheni studio. Mie ni Crispin Otieno.